Ibana, mambo vipi? Sasa huyu ni Harmonize. Harmonize anasema maneno machache kupitia kile ambacho alikuwa ameplani kuhusiana na maisha yake ya siku 30, kwani aliplani kwamba hatoshika pombe, hatovuta sigara na hato kuwa na seksi na mwanamke yoyote. Sasa hii imekuja basi baada ya kwenda Denmark. Amesema kwamba nahisi shetani aogopi kabisa ukuu wa Mungu. Kashakubali kuchomwa hivyo siku ya mwisho, kwa hiyo anatafuta wa kuchomwa naye, yani hana wasiwasi wowote, maana hata ukijiweka karibu na Mungu vipi, ila mwamba lazima akusogelee. Mfano akafata nini, ila mwisho wa siku hawezi shinda, trust me. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu kuonyesha kwamba yuko na msimamo wake ule ule kuhusiana na swala lake zima la kuacha pombe na swala lake zima basi la kuwepo mbali na wanawake. Katika kipindi hichi huko Denmark amekutana na watu ambao wanasherehekea show aliyoifanya katika siku ya jana na show aliyoamua kuifanya katika viwanja vya huko Denmark, Copenhagen. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni cha uzito na kitu ambacho amekifanya kwa juhudi kubwa sana, zile siku zake 30 ziweze kuweza kutimia tangu pale alipotangaza kwamba ameacha pombe rasmi na hatokunywa tena. Kwa hivi sasa anapambania lengo lake la kuwa matured kwa siku za usoni, na anatazamia kwamba akishaacha kwa mwezi huu mzima basi ataweza basi kutokunywa pombe katika siku zake za usoni. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.